Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Kabla ya kuleta ujumbe wa leo, ndugu zangu wanadarasa wote na wale tunaofuatilia darasa hizi, ni kwamba sasa hivi tupo katika mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa mfungo pili katika miezi ya Hija, ambao unatupeleka kwenda kuzipata siku 10 za mfungo tatu. Ndugu ambao wanafuatilia darasa hizi na hasa wale walionuia kwenda hija mwaka huu, wameomba kwa kukurubia ibada hiyo ya hija, ibada tukufu, basi niyalete yale ambayo yatakuwa yanafungamana kwa ukaribu sana na masiku haya ambayo tuko nayo, likiwemo suala la ibada ya umra. Kwa hiyo wameniomba tuizungumzie ibada ya umra ambayo ni ibada tangulizi hasa kwa wale wenye kufanya ibada katika aina ya tamattu'i, ambapo watakwenda kule watafanya umra kisha watatahallal, kwa maana watajivua kunako nguo za ihram na kusubiri ibada tukufu ya hija siku ile ya 8 yaumu tarwiya. Kwa hiyo naomba tufuate, tuwe pamoja, tufuate maelezo yanayotokana na ibada hii tukufu ya umra. Kwanza kabisa, nini umra? Na nitaomba tuipate kiistilah shar'i katika mapatano ya wanazuoni wa kisheria wanavyoizungumza ibada ya umra, na tutaacha kilugha kwa sababu ya kutokurefusha maudhui. Al-umra fahiya ziyaratu lbaiti wa imaratuhu bimanasiki makhsusa min ihramin wa tawafin wa sa'yin wa halqin au taksir. Umra ni ziara au kutembelea nyumba na kuimarisha nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada makhsusi, ibada maalum kunako kuhirimia. Ibada zenyewe ndo hizo, kuhirimia na kutufu, wa sa'yin na kwenda matiti baina Safa wal Marwa, wa halqin na kunyoa, au taksirin au kupunguza. Wa urifati aidan, na vile vile imearifiwa, imetolewa ufahamisho definition nyingine kwamba biannaha taabudu lillah, kwamba umra ni kufanya ibada kwa ajili ya Allah Taala mtukufu, biadai manasika makhsusa, kwa kutekeleza ibada maalum, min ihramin, kuna kuhirimia, wa tawafi na kutufu, wa sa'in na kwenda matiti baina Safa wal Marwa, wa halqin na kunyoa, au taksirin au kupunguza. Hii ndio maana ya umra, ni kufanya ibada, ni kuzuru kwa kufanya ibada maalum hizo ambazo tumezitaja. Nazo utaona hapa ni ihram, ni kutufu, ni kwenda matiti na kunyoa au kupunguza. Mpaka hapa, ndugu yangu mfuatiliaji, utaona kuna baadhi ya ibada ambazo zapatikana katika hija hapa azipo, kama alwuqufu biarafa, almabitu bimuzdalifa, almabitu bimina. Haya hayapo katika ibada tukufu ya umra. Kipengele kinachofuata, fi mashruiyati lumra wa hukmiha, katika usheria wa umra na hukumu yake, yani namna ambavyo ibada hii ya umra imewekewa sheria Na hukumu yake ni ipi? Je, ni faridha? Je, ni sunna muakkada? Je, ni sunna mustahabba? Taallam ayuha azzairu almu'tamiru, jifunze au jua ewe ndugu yangu mwenye kuizuru nyumba tukufu kwa kufanya ibada ya umra. Atala Allahu fi umrika, Allah arefusha umri wako. Anna al-ummata qad ijtama'at ala mashru'iyyati sha'irati al-umra, kwamba umma wa Kiislamu umekusanya na ukatoa tamko lake juu ya usheria wa utangamao huu wa ibada tukufu ya umra, baada tadhafuri nususi lkitabi alaziz, baada ya kuwa nyingi na kusheheni nasi mbalimbali za Qur'ani iliyokuwa tukufu wa sunnati nabawiya, na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa fil kitabi, katika kitabu cha Qur'ani, kitabu kitukufu, takarrara dhikru laha, utaji wa umra umekaririka mno, kama fi qaulihi subhanahu wa ta'ala, kama katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema wa atimmu lhajja wal umra, kamilisheni ibada ya hija na umra. Ila qaulihi ta'ala, mpaka kwenye kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, fa idha amintum, iwapo mtakuwa katika usalama, katika amani, faman tamattaa bil umrati ila alhaji, basi yule ambaye atafanya tamattu kwa kufanya ibada ya umra mpaka kwenda katika hija. Hii ni sura Al-Baqara aya nambari 196. Insha Allah lilmaudhui baqiya, maudhui yetu inaendelea katika darasa ya kesho, ili tupate maelezo juu ya usheria wa umra kupitia sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tukiendelea, ambao ndio ujumbe wetu wa leo, kubainisha usheria wa umra, dalili ambazo zatokana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baada ya kutaja dalili chache katika nyingi za Qur'ani. Wa minas sunna wa fi sunnati alkathir, katika sunna ziko dalili nyingi mno. Minha, miongoni mwa hizo dalili, ma huwa amaliyun, ziko dalili za kiutendaji, yani mtume mwenyewe alitenda, alifanya kivitendo. Kaitimarihi sallallahu alaihi wasallama fi dhilqa'da, kama kufanya umra yeye mwenyewe mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, katika mwezi wa mfungo pili Dhilqa'da, mwaka wa 7 wa hijra, ama sab'in lilhijra. Wa minha, na miongoni mwazo dalili za kisunna, ma huwa qauliyun, ziko zile za kusema mtume mwenyewe kasema, ka qaulihi alayhi azka salati wataslim, kama kauli yake mtume juu lake rehma na amani, fi hijjati lwadaa, wakati akiwa katika ibada ya hija ya kuaga, hijjatul wadaa. Kuna maneno mtume aliyesema nayo kama yafuatavyo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana ma'ahu hadiyun, basi yule ambaye atakuwa na kichinjo, falyuhilla bilhajj, basi ahirimie hija, ma'al umra, pamoja na ibada ya umra. Thumma la yuhillu hatta yutimmahuma jami'an, kisha asihalalikiwe, kwa maana asinyoe mpaka yote mawili hayo ayafanye, ayakamilishe kwa pamoja. Hii ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallama inayoonyesha kwamba umra yatakiwa iambatane na ibada tukufu ya hija. Wa ala mashru'iyatiha inaqada ijma'u al-ummati al-muhammadiyya, katika usheria wa ibada ya umra, umma, ijmaa ya umma iliketi na ikafungamana ya kwamba umra ni katika ibada iliyothibiti kwa kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in ikhtalafu fi hukmiha shar'i, ijapo kwamba wametofautiana katika hukumu yake ya kisheria, katika wale wenye kusema ni sunna muakkada na wale wenye kusema kwamba ibada hii ni sunna ya kawaida. Na katika waliosema kwamba ibada hii ni sunna muakkada ni Al-Allama hafidhahullah wa ra'ah Sheikh Said bun Mabruk Al-Qannubi, Allah muhifadhi. Yeye amechukua kauli hii kwamba ibada hii ya umra ni sunna muakkada, sunna yenye nguvu, yenye mkazo. Wa dhahabat taifa min ahli alilmi, na kundi la watu wanazuoni wakubwa wenye ilmu wao wametoa maelezo ila adami alwujubi, kwamba hiyo ibada ya umra si katika ibada ambazo ni wajibu, kwamba si ibada za kiwajibu. Wa inama, na si jinginelo, hiya sunna, ni sunna tu, ni ibada ambayo ukiitenda umetenda sunna, sunna ambayo fiha fadlun adhim, ndanimwe kuna fadila zilizokuwa kubwa mno. Wa hadha ar-ra'y, Sheikh anasema rai hii huwa al-aqrabu indi ila sawab, ipo karibu zaidi kwangu mimi kwenda katika usawasawa. Bainama dhahabat taifatun kabira min ulamai al-umma aidan, bali limekwenda kundi kubwa katika wanazuoni wa umma vile vile kwenye kauli kwamba biwujubiha shar'an, kwamba umra ni wajibu kabisa kisheria, bihaithu, kiasi kwamba yuthabu fa'iluha, apata thawabu mwenye kuifanya umra, wa yuaqabu tarikuha, na anaadhibiwa mwenye kuiacha ibada ya umra. Wa ala hadha, na kauli hii aktharu al-ashab. Sheikh Al-Qanubi anasema wengi miongoni mwa wanazuoni katika madhhab wanafuata kauli hii. Wa min mutaakhirihim, na hata wanazuoni wale waliokuja baadaye waliochelewa ambao bado naishi kama Sheikhuna Al-Khalili, Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili, Allah muhifadhi, yeye amechukua kauli hiyo kwamba umra ni wajibu. Hivyo ndugu zangu ambao mnafuatilia darasa hili, ibada ya umra pamoja na khilafu zilizopo ni ibada ambayo ni wajibu kwa yule ambaye yuko kule aliyekwenda kwa ajili ya hija, lakini hata yule ambaye atakuwa anao uwezo wa kwenda kule na kuweza kuifanya ibada hiyo na bila kumpa taabu katika ile istitaa, ule uweza wake wa kifamili na mambo yake mengine, basi kwake ni wajibu kwenda kufanya ibada ya umra. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tukiendelea kubainisha mambo mbalimbali ambayo yatakiwa Muislamu kuyafahamu na hasa aliyetia nia ya kwenda hija kuweza kuyaishi katika kipindi hichi na kuyaingiza ndani ya utekelezaji wake ni kama pia yafuatayo. Leo tunazungumzia fadailu al-umra, fadila za umra. Laqad warada fi fadli al-umrati ahadithun kathira, katika kuzungumzia ubora wa umra zimekuja hadithi nyingi mno. Tahuthu ala mutabaatiha wal ikthar minha, zinazohimiza juu ya kufuatisha kwenda umra na kufanya wingi kunako ibada hiyo ya umra. Waturatibu ala dhalika alfadail aljalila, na kupanga juu ya fadhila hizo tukufu. Miongoni mwazo hizo hadithi ya kwanza, anna almutabaata baina alumrati walumra tukaffiru ma bainahuma min adh-dhunub, kwamba kufuatisha kati ya umra na umra mwingine Kunafuta yaliyopo kati ya umra mbili hizo kunako majidhambi. Faqad rawa al-Imamu al-Hujja ar-Rabi' ibn Habib rahimahullah, kwa hakika amepokea Imamu Hujja huyu al-Imamu Rabi' ibn Habib Allah mrahamu, naye an Abi Ubaidata an Jabir bin Zaid, kutoka kwa Abi Ubaida na kutoka kwa Jabir bin Zaid, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abi Huraira sahabiyul jalili huyu, radhi za Allah zimwendee, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, al-umratu ila al-umra, umra mpaka umra nyingine, yani mwaka huu fanya umra wewe mpaka mwaka mwingine tena ukaenda ukafanya umra. Kafaratu lima bainahuma, ni kafara kwa yale majidhambi yaliyopo kati ya umra huu wa kwanza na umra ule mwingine. Walhajju lmabruru, na hija njema, laisa lahu jazaa, haina malipo illa aljanna, isipokuwa malipo yake ni pepo. Hadithi ya pili au fadhila ya pili, anna almutaba'ata baina alumra walhajj sababun lilghina wa mahwi sayiati, hakika mwenye kufuatisha kati ya umra na hija ni sababu ya utajiri, kupata ukwasi wa nafsi na ukwasi wa mali, na ni futio la madhambi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, tabi'u baina al-hajj wal umra, fuatisheni kati ya hija na umra, fa innahuma yanfiyani al-faqra, hizo ibada mbili zinafuta ufakiri, wadhunuba, na madhambi. Kama yanfi lkiru khabatha alhadidi, kama ambavyo kinafuta ile mashine ya vyuma, alkiru, jiko lile ambalo la muhunzi analosafishia vyuma, khabatha alhadidi, uchafu wa chuma, wadhahab, na dhahabu, walfidda, na fedha. Hizi ndiyo fadhila kwa mtu mwenye kufanya umra, ima umra peke yake na kati ya umra na umra nyingine, lakini kati ya umra na hija. Fadhila hizi ndizo anazozipata. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tukiendelea kubainisha yanayotaallaq, yanayofungamana na ibada ya umra, kipengele cha leo, faslun fi waqti al-umra. Kipengele cha leo ni katika wakati wa umra, ni wakati gani yapasa kwenda umra. Taallam ayuha raghibu fima inda Allah, jifunze na ujue ewe mpenda kufanya kheri katika yale yaliyoko kwa Allah. Anna ziyarata almasjid alharami lili'timari ibada ghairu mawquta bizamani, hakika ya kutembelea msikiti mtukufu kwa ajili ya umra ni ibada ambayo haikuwekewa nyakati kwa zama maalum, minasana, ni katika mwaka kwamba kuna mwezi maalum au kuna wiki maalum au siku maalum. Fatasihu fi jamii ayami al-am, basi yaswihi umra kufanya ibada ya umra, inaswihi umra katika masiku yote ya mwaka. Bikhilafi alhajj, tofauti ya hija, alladhi ambayo huwa ibadatun mudayiqatun au mudayaqatun zamaniyan, ni ibada ambayo imebanwa kizama, kinyakati, haiwi ni ibada ya kila wakati au kila mwezi, bali ni ibada ina miezi maalum na ina masiku maalum. Faqad ja'alahu Allahu 'ala almu'minina kitaban mawquta, Mwenyezi Mungu kaijalia hiyo hija, kaiweka kwa waumini kuwa ni faradhi yenye nyakati maalum, fi ayamin maaluma, katika masiku maalumu, min ashhurin maaluma, na kunako miezi maalum. Waistathna min ayami al-am allati tajuzu fiha al-umra tilka al-ayam al-ma'luma allati tuadda fiha sha'airu al-hajj al-muqaddasa binisbati lil-hajj, na uvuliwa Kunako masiku hayo ya mwaka ambayo inajuzu ndani yake kufanya umra, basi katika yale masiku maalumu ambayo hutekelezwa ndanimwe utangamao wa ibada tukufu ya hija kwa mnasaba wa yule mwenye kuhiji. Yani yule mwenye kuhiji akishakuwa kanuia, basi sasa tunayavua baadhi ya masiku ambayo angeliweza kwenda tu kufanya umra, basi akawa atakwenda katika masiku yale matukufu kwa ajili ya utangamao wa ibada ya hija na kuunganisha umra yake na hiyo hija. Kwa ibtidaa min al-yawmi tasi', kwa kuanzia siku ile ya 9 yaumu tarwiya, thumma yaumi nahar, kisha siku ile ya nahar, wakhtitaman, na kukamilisha biakhiri amali alhaji, mwisho wa yale matendo ya hija, anakuwa tayari ameshafanya umra yake. Wa min afdal alawqat wal azman, na katika nyakati zenye ubora na zama zenye ubora, allati ambazo yumkinu an tuadda fiha al-umra, yawezekana kutekelezwa ndani mwa umra, hiya ayamun wa layali shahr Ramadhan al-mubarak, ni yale masiku na mausiku yake ya mwezi mtukufu, mwezi wenye baraka wa Ramadhan. Faqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, amesema hakika alisema Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, mukhatiban umma Sinani al-Ansariya, akimzungumza akimkhatib mama huyu Sinani al-Ansariya, radhi za Allah zimwendee. Fa idha jaa Ramadan, basi inapokuja Ramadhani, fa'tamiri, e mama, nenda umra, fa inna umratan fihi, hakika ya umra ndani ya Ramadhani, taadilu hajjatan, inalinganishwa na hija. Kwa hiyo kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani ni katika mambo ya fadhila, katika mambo mabora yenye malipo makubwa, bali umra yako inalinganishwa na hija. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tukiendelea na maelezo juu ya ibada hii tukufu ya umra, moja kwa moja leo tunapata faida. Hii faida naomba tuitegee sikio, ina uzuri wa hali ya juu na inaweza Muislamu ikamtoa katika hatua fulani ya kutokujua kwenda kwenye hatua nyingine ya kufahamu. Laqad ajmaa almuslimun, Waislamu wanazuoni wameketi au wameileta ijmaa, yani wamekubaliana wote kiujumla wao, ala anna nabiya Allahi sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba hakika ya mtume rehma na amani za Allah zimwendee, hajja maratan wahida, alihiji mara moja tu, fi hayatihi, katika maisha yake yote, baada hijratihi, baada ya kuhama kwake kwenda Madina, hakurejea kufanya ibada ya hija ila mara moja. Hii ni faida kubwa. Kwa hiyo uwe na uelewa kwamba mtume alihiji mara moja tu. Wa hiya hajjatul wadai, nayo ilikuwa ikiitwa hija ya kuaga, watamami, na kukamilisha. Fil ami al-ashir, ilikuwa katika mwaka wa 10, min hijratihi almubaraka, katika mwaka wa hijra yake Mtume sallallahu alaihi wasallama iliyobarikiwa. Bainama itamara, kati ya wakati kwamba Mtume alifanya umra arbaa umrati, alifanya umra nne, fi arba'i safaratin, katika safari nne, mukhtalifati, zenye kutofautiana. Lakini hizo safari zote na hizo umra jamian zote, kanat fi shahri Dhilqaada, zilikuwa katika mwezi wa mfungo pili, nazo kalati, kama zifuatavyo. Umra ya kwanza inaitwa Umratul Hudaybiyah fil ami sadisi min alhijra, ilikuwa katika mwaka wa 6 wa hijra. Ya pili Umratul Qadhiya, Umratul Qadhiya Fil ami sabi'i min alhijra, umra hiyo alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifanya umra katika mwaka wa saba wa hijra, baada an waqa'a sulhu al-Hudaybiyah, baada ya tukio la sulhu al-Hudaybiyah, wattafaqa tarafani, na pande mbili zikakubaliana, ala an yarjia an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, kwamba mtume arudi kwanza Madina, fi dhalika al-am, katika mwaka ule asadis wa sita, thumma yati lilharami fi al-am alladhi yalihi, kisha aje katika nyumba tukufu katika mwaka unaofuata ambao ulikuwa ni mwaka wa saba. Watusama hadhihi al-umra, na umra huu uliitwa umratul qadhiya, umra wa kulipa. Watatu, umratul Ja'rana fil ami thamin min alhijra, na huu mtume umra huu aliutekeleza katika mwaka wa nane wa hijra, inda rujui nabii sallallahu alaihi wasallam min ghazwati Hunaini, wakati mtume karejea kutoka vita vya Hunaini dhafiran, na ushindi. Ahrama min aljarana, akahirimia katika eneo laitwa Jarana, wa hiya min alhilli, ni eneo ambalo si katika haram, liko nje. Wadakhala Makkata muhriman, na akaingia Maka hali ya kuwa ni mwenye kuhirimia. Umra wa nne, umratu hajjatul wadaa, ni ule umra wa hija ile ya kuaga kwake mtume, fil ami al-ashir min al-hijra, katika mwaka wa 10 wa hijra, haithu ahrama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min miqati Dhul Hulaifa, kiasi kwamba mtume alihirimia katika kituo cha Dhul Hulaifa qarinan, hali ya kuwa akifanya aina ile ya qarin, kwa maana muqrinan, alikutanisha mtume baina al-umra wal haji, kati ya umra na hija. Wa indama ata albaita, na wakati ule sasa alipoiendea nyumba tukufu, tawafa, alifanya tawafu, wasaa, na akaenda matiti baina Safa wal Marwa. Thumma baqiya ala ihramihi, kisha akabakia na ihramu yake ila an anha manasik alhajj, mpaka alipomaliza ibada zote za hija fil yaumi alashiri, katika siku ya 10. Hii ndio ibada inaitwa Qiran. Kama tulivyoeleza, tuna tamattu ile ambayo unakwenda mapema unafanya umra, alafu unatahallal, unajivua kunako ihram na kusubiri siku ile ya 8. Na pia kuna hii ambayo mtume alifanya, alikutanisha, alifanya ibada ya umra akabakia na ihramu yake mpaka akamaliza ibada ya hija. Na ile nyingine ya ifrad ni yule mtu anayekuja moja kwa moja hafanya umra na anafikia katika viwanja vya Mina ile siku ya tarwiya. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Faslun fi wujuhi adai al-umra. Kipengele hichi cha leo katika sura au aina za kutekeleza ibada ya umra ndio ujumbe wetu wa leo. Ndugu yangu msikilizaji, Allah kuhifadhi. Anna sha'irata al-umra tataadda ala thalathati awjuhi, tangamao la ibada ya umra hutekelezwa katika sura tatu. Kaifama adda almu'tamiru al-umrata ala ayi wajhin min hadhihi alwujuh ajza'at anhu, namna yoyote ambayo mfanya ibada ya umra atatekeleza umra yake katika sura moja kunako sura hizi tatu, basi imemjuzishia yeye ama imejuzu kwake umra hiyo. Wa adda fardhaha inda alqailina bifardiyatiha, na atakuwa ametekeleza faradhi yake hiyo kwa wale wenye kusema kwamba umra ni faradhi. Wa sunnataha ala alqauli bisunnayitiha, na vile vile atakuwa ametekeleza sunna yake ya umra kwa wale wenye kusema kwamba ibada hii ni sunna. Wa hadhihi alwujuhu hiya kalati, na sura au aina hizi za ibada ya umra kama zifuatavyo. Alwajhu alawwal, sura ya kwanza, Ifradu la umra, kuipwekesha ibada ya umra, yani kuifanya peke yake. Wadhalika, na hilo, bi an yuhrima almu'tamiru bil umra, ni kuhirimia mfanya umra ibada hiyo ya umra, mufradatan, ikiwa kaipwekesha peke yake, min ghairi an yutbi'aha binusuki lhaji, pasina kuifuatisha na ibada ya hija. Fayulabbi qailan, ataitika hali ya kuwa ni mwenye kusema, au ataleta talbia hali ya kuwa ni mwenye kusema labbaika umratan, nimeitika ibada ya umra, au labbaika bi umra, nimekuitika Allah kwa ibada hii ya umra. Wa hadha alwajhu jaizun, na sura hii ama aina hii inajuzu, sawaan kana fi ashhuri lhajj, sawa sawa awe kaifanya katika miezi ile ya hija, au fi ghairi ashhuri lhaji, au nje au pasi na miezi hiyo ya hija, min sairi ayami lam, katika baki ya masiku ya mwaka mzima. Alwajhu thani, aina ya pili ama sura ya pili, atamattu. Nini tamattu? Wa huwa an yuhrima bil umra fi ashhuri lhajj, ni kuhirimia umra katika ile miezi ya hija. Fayulabbi qailan, ataleta talbia hali ya kusema labbaika umra, nimekuitika ya Rabbi kufanya ibada ya umra, au labbaika bi umra. Wayatiya bijamii amaliha, na ataleta matendo yake yote ya ibada ya umra. Thumma yatahallal minha, kisha atajivua kunako ihram, kunako ibada hiyo ya umra. Fayubahu lahu ba'da tahallul, basi itamhalalikia yeye baada ya kujivua na ihramu ile, ay yastamtia, kustarehe, bijamii ma yastamtiu bihi almuhillu, kwa yote ambayo mtu ambaye hana ihram ni halali kustarehe. Thumma yuhrim bilhaji fi amihi dhalika, kisha atahirimia hija katika mwaka wake ule ule. Fayulabbi qailan, kisha ataleta talbia hali ya kusema labbaika hajjatan au labbaika bihajjatin. Wayuaddi jamia manasiki hajjih, atatekeleza ibada zake zote za hija, hadha, katika hiyo hija ambayo anaitekeleza, hata yatahallalu minhu, mpaka aje baadaye ajivue kwa kukamilisha ibada ya hija. Ama aina ya tatu na ya mwisho, alqiran, ni kukutanisha. Wa huwa an yuhrima bil umra wal hajj, ni kuhirimia kwa ibada ya umra na ibada ya hija pamoja, fi ihramin wahidin, katika ihramu moja. Fayulabbi qailan, ataleta talbia hali ya kusema na kunuia labbaika umratan wa hajja, nimekuitika ya Rabbi kufanya ibada ya umra na hija, au yaqul labbaika biumratin wa hajjatin. Fayati biamali lumra walhajj mujtamiaini, ataleta matendo yote ya umra na hija hali ya kuwa kayakusanya pamoja, ghaira munfasilaini, wala si mwenye kuyatenganisha, fil ihrami, katika ihramu moja ile ile. Wayadhallu alqarinu muhriman, na atabakia huyu mwenye kufanya ibada hii ya kukutanisha umra na hija hali ya kuwa ni mwenye kuhirimia na ihramu yake haivui, baada adaihi amali lumra, baada ya kutekeleza ibada yake ya umra, hata yatahallal yauma nahar, mpaka aje ahalalikiwe siku ile ya 10 ya kuchinja, min umratihi, kunako umra yake, wa hajihi, na hija yake. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Faslun fi wujuhi adai al-umra. Kipengele hichi cha leo katika sura au aina za kutekeleza ibada ya umra ndio ujumbe wetu wa leo. Ndugu yangu msikilizaji, Allah kuhifadhi. Anna sha'irata al-umra tataadda ala thalathati aujuhi, tangamao la ibada ya umra hutekelezwa katika sura tatu. Kaifama adda almu'tamiru al-umrata ala ayi wajhin min hadhihi alwujuh ajza'at anhu, namna yoyote Ambayo mfanya ibada ya umra atatekeleza umra yake katika sura moja kunako sura hizi tatu, basi imemjuzishia yeye ama imejuzu kwake umra hiyo. Wa adda fardhaha inda alqailina bifardiyatiha, na atakuwa ametekeleza faradhi yake hiyo kwa wale wenye kusema kwamba umra ni faradhi. Wa sunnataha ala alqauli bisunnayitiha, na vile vile atakuwa ametekeleza sunna yake ya umra kwa wale wenye kusema kwamba ibada hii ni sunna. Wa hadhihi alwujuhu hiya kalati, na sura au aina hizi za ibada ya umra kama zifuatavyo. Alwajhu alawwal, sura ya kwanza, ifradu lumra, kuipwekesha ibada ya umra, yani kuifanya peke yake. Wadhalika, na hilo, bi an yuhrima almu'tamiru bil umra, ni kuhirimia mfanya umra ibada hiyo ya umra, mufradatan, ikiwa kaipwekesha peke yake, min ghairi an yutbi'aha binusuki lhaji, pasina kuifuatisha na ibada ya hija. Fayulabbi qailan, ataitika hali ya kuwa ni mwenye kusema, au ataleta talbia hali ya kuwa ni mwenye kusema labbaika umratan, nimeitika ibada ya umra, au labbaika bi umra, nimekuitika Allah kwa ibada hii ya umra. Wa hadha alwajhu jaizun, na sura hii ama aina hii inajuzu, sawaan kana fi ashhuri lhajj, sawasawa awe kaifanya katika miezi ile ya hija, au fi ghairi ashhuri lhaji, au nje au pasi na miezi hiyo ya hija, min sairi ayami lam, katika baki ya masiku ya mwaka mzima. Alwajhu thani, aina ya pili ama sura ya pili, atamattu. Nini tamattu? Wa huwa an yuhrima bil umra fi ashhuri lhajj, ni kuhirimia umra katika ile miezi ya hija. Fayulabbi qailan, ataleta talbia hali ya kusema labbaika umra, nimekuitika ya Rabbi kufanya ibada ya umra, au labbaika bi umra. Wayatiya bijamii amaliha, na ataleta matendo yake yote ya ibada ya umra. Thumma yatahallal minha, kisha atajivua kunako ihram, kunako ibada hiyo ya umra. Fayubahu lahu ba'da tahallul, basi itamhalalikia yeye baada ya kujivua na ihramu ile, ay yastamtia, kustarehe, bijamii ma yastamtiu bihi almuhillu, kwa yote ambayo mtu ambaye hana ihram ni halali kustarehe. Thumma yuhrim bilhaji fi amihi dhalika, kisha atahirimia hija katika mwaka wake ule ule. Fayulabbi qailan, kisha ataleta talbia hali ya kusema labbaika hajjatan au labbaika bihajjatin. Wayuaddi jamia manasiki hajjih, atatekeleza ibada zake zote za hija hadha, katika hiyo hija ambayo anaitekeleza, hata yatahallalu minhu, mpaka aje baadaye ajivue kwa kukamilisha ibada ya hija. Ama aina ya tatu na ya mwisho, alqiran, ni kukutanisha. Wa huwa an yuhrima bil umra wal hajj, ni kuhirimia kwa ibada ya umra na ibada ya hija pamoja, fi ihramin wahidin, katika ihramu moja. Fayulabbi qailan, ataleta talbia hali ya kusema na kunuia labbaika umratan wa hajja, nimekuitika ya Rabbi kufanya ibada ya umra na hija, au yaqul labbaika biumratin wa hajjatin. Fayati biamali lumra walhajj mujtamiaini, ataleta matendo yote ya umra na hija hali ya kuwa kayakusanya pamoja, ghaira munfasilaini, wala si mwenye kuyatenganisha, fil ihrami, katika ihramu moja ile ile. Wayadhallu alqarinu muhriman, na atabakia huyu mwenye kufanya ibada hii ya kukutanisha umra na hija hali ya kuwa ni mwenye kuhirimia na ihramu yake haivui, baada adaihi amali lumra, baada ya kutekeleza ibada yake ya umra, hata yatahallal yauma nahar, mpaka aje ahalalikiwe siku ile ya 10 ya kuchinja, min umratihi, kunako umra yake, wa hajihi, na hija yake. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.